Asalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV TZ, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, X hapo zamani Twitter ni Toka Zamani TV underscore TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini je, wewe unasumbuliwa na matatizo mbalimbali kama vile kukosa mtoto, nuksi, mapepo, mashetani na majini, matatizo kazini, matatizo katika biashara na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali? Kutana leo na Dr. Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa kutibu na kuponya kutoka Tanga. Yeye atakuhakikishia matatizo yako yanakoma na kukutibu moja kwa moja. Mpigie hii leo kupitia 0687 121 625 au 0752 388 329. Mpigie Dr. Majini Mkwamba hii leo ili aweze kutatua matatizo yako. Gazeti ya Habari Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uimara ukomavu wa Samia, hotuba yake yagusa wengi, apongezwa. Wanasiasa wafanya biashara wasifu msimamo wake. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Biteko tunaifungua Kigoma kiuchumi, mradi wa umeme wa Malagarasi kugharimu bilioni 388. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni serikali yateua bodi thibati ya wanahabari, habari katika ukurasa wa 7. TCCIA yashukuru matunda ziara za Samia, habari katika ukurasa wa 3. Slaa ajivunia wa Tanzania kumuita internet, habari katika ukurasa wa 8. Makonda anusa ufisadi bilioni 1.3 shule ya wasichana, habari katika ukurasa wa 7. Gazeti hili limeandika mwalimu kortini tuhuma kuna jisi mwanafunzi, habari katika ukurasa wa 20. Dr. Mwinyi ataka miradi izingatie muda, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri mauaji ya familia yatikisa jiji la Dodoma. Ndani ya wiki tatu watu 6 wameuawa kinyama. Hofu ya tanda kwa wananchi, wadau wafunguka kiini. RPC yaeleza mikakati iliyopo. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika TCB popote, ubunifu wa teknolojia unaosaidia mageuzi sekta ya usafirishaji. Habari katika ukurasa wa 12. Gazeti limeandika kaburi la mjukuu lafukuliwa, jeneza na mwili vyatelekezwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti limeandika sekta binafsi sasa kuitwa kuikwamua TEMESA. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. 73 wapenya usaili Chadema, Boniai ashikiliwa na polisi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika Dar es Salaam watiania 73 wameteuliwa na kamati kuu ya Chadema kuwania nafasi mbalimbali katika kanda tatu za chama hicho, huku polisi wakieleza kumkamata na kumshikilia Boniface Jacob jana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mwananchi limeandika Mchengerwa anusa ufisadi wa bilioni 1.3, Samia Girls, habari katika ukurasa wa 2. Hospitali matatani, madai kifo cha pacha wa kupandikizwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kituo cha afya cha Cred Speciality Health Center kilichopo Msasani, Dar es Salaam kimeburutwa mahakamani kikidaiwa fidia ya shilingi bilioni 3.6 kwa madai ya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Majira lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Biteko, Samia amedhamiria kuifungua Kigoma, barabara ya Kakonko hadi mpaka wa Burundi kujengwa kwa lami. Kakonko yazalisha zaidi ya chakula tani 81,000, ahimiza wananchi kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika Rais Samia kufungua mkutano wa wenza wa marais mawaziri. Habari katika ukurasa wa 4. Wakulima wanaomshtaki Waziri Bashe AG waongezewa siku 5. Habari katika ukurasa wa 4. Vikao vya kamati kuu Chadema vya kuhamisha wito wa Mnyika polisi. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Waziri Ulega amezindua daraja la Kigonzile. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili.
Matumizi ya tehama mahakamani yapunguza mrundikano wa mashauri, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Korea Kaskazini yarusha makombora ya masafa mafupi, habari katika ukurasa wa 19. Wasaidizi wa Rais Dr. Samia wanavyokuna vichwa kuhakikisha Tanzania inanufaika na ahadi ya FOCAC, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kaburi la mtoto lafukuliwa usiku, sanda jeneza msalaba vyawekwa mlangoni kwa babu yake. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yabeba gharama za mazishi waliouawa Dodoma, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Zitto ajitosa madeni ya mbolea, katibu mkuu kilimo amjibu, habari katika ukurasa wa 5. Mahakama Kuu yatengua uamuzi wa IGP kuwafuta kazi askari polisi, habari katika ukurasa wa 8. Bado siku mbili mbivu mbichi watakopata mikopo elimu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili Yaliyomo limeandika vijue virusi vinavyolinda mwili wa binadamu vinakwepana na bakteria, habari katika ukurasa wa 14. Kigogo Chadema akamatwa kwa tuhuma za jinai, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Fadlu kazi bado haijaisha, habari katika ukurasa wa 24. Gamondi apiga mahesabu makundi CAF, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe umepambwa na habari picha ikionyesha kaburi la mtoto Fiston Innocent likiwa limefukuliwa na watu wasiojulikana katika kijiji cha Katunga, kata ya Bugombora, wilaya ya Karagwe, mkoani Kagera jana. Picha ya pili kulia, jeneza la mtoto huyo likiwa limewekwa mlangoni kwenye nyumba ya Venant Zabron ambaye ni babu wa marehemu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Biteko afunguka fursa miradi Kigoma, asema serikali imedhamiria kufungua mkoa huo kiuchumi na kuwaletea wananchi maendeleo. Miradi mingine inatekelezwa ikiwemo ya afya, ujenzi barabara ikilinganisha na miaka iliyopita. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. UVCCM yaonya vijana kutumika kuvuruga amani, habari katika ukurasa wa 5. Rais Mwinyi, ujumbe wa Oman wateta Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika siri ya fichuka ongezeko la viwanda mkoani Pwani, habari katika ukurasa wa 5. Polisi yamshikilia Boniface Jacob, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika Zaeka yachunguza miradi 70 ya maendeleo Zanzibar, habari katika ukurasa wa 10. Mchengerwa agiza kutambuliwa watoto wenye mahitaji maalum, habari katika ukurasa wa 9. Hotuba ya Rais Samia ya mkosha dimu, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Tutazame sasa gazeti Jamhuri, ikiwa leo ni toleo maalum lenye habari iliyopewa kipaumbele ni onyo kali. Rais Samia awataka mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao Tanzania kutoingilia serikali ifanye nini na nani. Atahadharisha wanaotaka kuandamana, akielekeza jeshi la polisi kujiandaa kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Awaonya wanaoandaa machafuko kudharau falsafa ya R4, akisema kama wameshaota mikia, sheria zile zile bado zipo. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika viongozi wa kiroho waendelea kukemea utekaji, mauaji, habari katika ukurasa wa 10. Utafiti wa kisayansi unavyoona kifo cha Ngorongoro, habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Mabalozi wanaweza kufukuzwa, undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri siku hii ya leo. Nalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, miradi ya maendeleo izingatie wakati, habari katika ukurasa wa pili. Rais Samia amedhamiria kuifungua Kigoma, Dr. Biteko, habari katika ukurasa wa 6. Gazeti hili limeandika BLW lataka serikali za mitaa kusimamia usafi wa miji, habari katika ukurasa wa 3. Mtume Muhammad alihimiza amani, umoja, Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Marekani yadai kutohusika na mlipuko Lebanon, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika Gamondi ayaona mabao Zenji, Yanga Sports Club sasa yamgeukia Mpanzu, habari katika ukurasa wa 15. Gazeti limeandika kisa Simba wa Libya wamleta Micho da, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mgine Kuziamua kwa Mkapa. Ijayo ni Simba dhidi ya Al Hilal Jumapili saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti limeandika kocha Azam ataja matatu ikivaa KMC, sio mchezo, hii ni mechi ngumu kwa timu zote mbili. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Da yaongoza mbio za magari, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Hali ya mdamu yazidi kuimarika, habari katika ukurasa wa 2. Ken mwendo wa rekodi Ulaya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA Champions League leo ni Atalanta dhidi ya Arsenal, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku Gewiss, Italia. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Gamondi aweka imani kwa washambuliaji, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. KMC Azam za kamiana. Gazeti hili limeandika Simba yaita mashabiki kwa Mkapa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bila kombo igeuze maumivu kwa ibada, habari katika ukurasa wa 21. Italia yamlilia Salvatore Toto. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari za michezo. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Miguel Gamondi apiga mahesabu makundi CAF, asema kucheza robo fainali itategemea na timu atakazokutana nazo kwenye makundi. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 23. Fadlu, kazi bado haijaisha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili imeandika Kane aipiku rekodi ya Rooney UEFA, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenyewe katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani limeandika KMC Azam FC ni vita ya kisasi nafasi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Rabiot atua Marseille, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Tanzania mfukweni endelea kujifua, habari katika ukurasa wa 23. Hadija awaita mashabiki kwa mwana Hawa Ali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Gazeti limeandika Kane aweka rekodi tamu, habari katika ukurasa wa 22. Gazeti hili kiandika striker wa Bayern Munich Harry Kane juzi alifunga mabao 4 na kuweka rekodi ya aina yake kwa kuwa mchezaji wa kwanza kutoka Uingereza kufunga mabao mengi zaidi katika historia ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wenye magazeti Uhuru kweli daima. Ukipata nakala yako utasoma kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.